Roho wa Mungu akusaidie. Roho Mtakatifu akusaidie uweze kujua mahali sahihi na ambapo si sahihi. Imani ndiyo itakayosababisha ahadi za Mungu ziweze kutimia. Kwa mfano, unaweza ukachukua, unaweza ukawa umemtafuta mtu kwa ajili ya jambo lako ambalo limekulemea, na usipokutana na yule mtu ikawa ni ngumu kutatuliwa kwa hilo tatizo. Imani yako leo itakukutanisha na mtatuaji wa matatizo ndani ya hii mahakama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na leo kila aina ya tatizo ulilo nalo, haijalishi umezunguka wapi na wapi, leo naondoka na ukurasa mpya wenye majibu ya hilo ulilokuwa nao. Halo, halo, halo. Ninataka leo wewe uliyeketi hapa leo, sio kesho, leo wewe uliyeketi hapa uondoke na majibu mpaka waliokucheka waseme imewezekanaje hii, mpaka waliosema tuone atafika wapi waseme imewezekanaje hii. Halo, halo, halo. Baada ya imani, Mungu anahitaji mtu mwenye matumaini. Maana kuna watu ni waombaji lakini hawana, wakitingishwa na upepo kidogo wanakata tamaa. Ndio maana hata wakati Mungu anapita juu ya uso wa maji, juu ya maji, wakina Petro wakiwa chomboni, Petro aliona Yesu anapita juu ya nini? Juu ya maji. Na akasema, Bwana, naomba niruhusu na mimi nifanyaje? Nikufuate. Yesu akamwambia, hilo tu baba, njoo. Kazi rahisi tu, wewe njoo. Hilo tu, hilo mbona dogo, njoo. Akaanza kupiga hatua vizuri. Biblia inasema alianza vizuri, lakini aliporudisha macho yake ya kawaida akauona pepo. Okay. Tunapokuwa katika safari ya kupambania maono, maana tuko katika kipindi kigumu cha mapambano. Hii kipindi ni cha mapambano, na tunaingia kwenye kipindi cha mapambano zaidi wiki ijayo. Amen. Upaswi kuangalia upepo wala majira yanaongea nini. Unapaswa kuangalia maono yako yanasema nini. Kuna kitu unaelewa? Narudia tena. Unapokuwa katika safari ya mapambano, hupaswi kuangalia upepo unaongea nini, na usianzishe mradi eti kwa sababu ya upepo. Huu ni msimu wake. Kama si mahali pako, hata pangekuwa msimu wake utaporomoka. Roho Mungu akusaidie. Roho Mungu akusaidie. Roho Mungu akusaidie.